Mechi imemalizika 1-1. Unazungumziaje matokeo haya?
Matokeo sio mabaya sana na wala sio mazuri sana. Ila ni kwa upande wengine kama sisi mashabiki wa Yanga tumeumia kiufupi. Yaani tumeumia na matokeo hayo hatujaridhika nayo. Kutokana na ukisha draw nyumbani sasa umefungwa wewe. Tena tumeumia sana na tumeumia kwa uchungu kwa kikosi chetu jinsi tulivyokuwa nacho na jinsi tulivyojiamini kwenye mitandao, tukijiamini kwa kikosi chetu, lakini kwa matokeo hatujaridhika nayo.
Kitu gani unadhani kimewakwamisha leo kupata ushindi kwenye mechi hapa?
Leo kilichokwamisha kikubwa mno kwa upande wangu mimi nilichokiona upande wa kocha. Kocha kwa jaribu wachezaji. Ila sisi leo hatujaja kwa niaba kujaribu wachezaji. Kama wachezaji tumejaribu tarehe siku ya wananchi Jumapili iliyopita ndio tumejaribu wachezaji. Leo tulikuwa katika serious tulikuwa pointi 3, lakini kocha akatuangusha. Yeye kajaribu wachezaji. Ni wachezaji kaweka wachezaji na wakujaribu. Hajawa wale wachezaji sisi ambaye tumegezi letu ambaye kama mwaka huu tunajua wao tunaanza nao katika msimu. Yeye kaja kujaribu wachezaji.
Mchezaji gani?
Kwa majina kidogo sijawakarimu, lakini naamini wale wageni kama kina Mukoko, kina Twisinda, kama wale wangeanza na ngimini tungepata matokeo. Lakini hoja kuanzisha wachezaji wa wazawa wameruka ruka tu mule ndani na ndio wamefanyisha sisi tumekosa ushindi kwa siku ya leo. Lakini kama leo wangetwekea nani wale wachezaji ambao tuliwapokea wageni, na sisi tungepata changamoto, tungepata matokeo kwa siku ya leo.
Mchezaji gani unadhani amewakwamisha?
Tukisema tutaje kwa majina ni wengi, ila wachezaji wa kigeni wametukwamisha kwa siku ya leo. Kama Mchimbi ndio wachezaji wa kigeni, kama Mchimbi kule mbele alikuwa anaruka ruka tu.